Kwanza nilikuja mkoani Morogoro wiki moja iliyopita kutembelea viwanda vya mkoa wa Morogoro, lakini nilimwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara aweze kutengeneza timu itahusisha watu wenye viwanda lakini na wataalamu wetu wa serikali kwa ajili ya kuona kufanya utafiti hasa kuanzia mkoa wa Morogoro kubaini viwanda vyote ambavyo havifanyi kazi, vile ambavyo vya serikali ambavyo vingine vilibinafsishwa havifanyi kazi, kuona kwamba jinsi gani tutaweka mkakati wa kuona kwamba viwanda hivi vinaweka utaratibu mzuri wa kuweza kufufuliwa. Na nikasema mkoa wa Morogoro ndio iwe reference point kwa mikoa mingine, kwa sababu tunafahamu vile vile mkoa wa Tanga ni mkoa vile wa viwanda. Kwa hiyo nitaka tuanzie mkoa huu wa Morogoro. Na imani tayari timu yetu imeshaundwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kuona kwamba jinsi gani kutembelea viwanda vyote vya mkoa wa Morogoro kuweza kuhakikisha viwanda hivi vinafufuliwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini hata hivyo nafahamu kiwanda hichi cha NDC ambacho kiko chini ya taasisi yangu ya NDC cha Mang'ula Machine Tool, leo hii nimeamua kukitembelea makusudi kuona kwamba jinsi gani kiwanda hichi sasa kiwe ni miongoni mwa kiwanda cha kwanza kupewa kipaumbele. Ukiangalia rasilimali tulikuwa nayo hapa ni kubwa sana, ambayo kiwanda hichi kinafanana na kile kule Kilimanjaro Machine Tool. Lakini ukiangalia uwekezaji mkubwa nchini mwetu tunaofanya sasa hivi, hasa ujenzi wa miundombinu kama miundombinu ya reli, kiwanda hichi ni sehemu mojawapo ambayo cha kutoa dhana zitazosaidia kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inaimarika. Lakini kama tunafahamu kwamba serikali yetu, kwa sababu tumeenda kwa kasi zaidi, hivi sasa tutaanza na mradi mwingine unaitwa Maganga Matitu, mradi huko kule Njombe, ambapo hivi si muda mrefu mchakato wa kuhakikisha kwamba mradi huo unaanza, ambao kazi yake ni kuzalisha chuma, utasaidia sana katika kubadilisha bidhaa za chuma. Kwa hiyo maana ukiangalia eneo hili ambao kule Maganga Matitu ambao ni mradi huko chini ya NDC na wadau wao, lakini kiwanda hichi kiko katika chini ya NDC, maana na hichi kule chuma na hapa kiwanda ambacho kutengeneza vifaa mbalimbali vya chuma, inaona kwamba hii ni combination ambayo itakuwa imekamilika. Kutokana na umuhimu wa kiwanda hichi, namwelekeza mtendaji mkuu wa NDC Dr. Nicholas ahakikishe kwamba ndani ya miezi mitatu aje na mpango mkakati wa kuona kiwanda hichi tunafanya vipi kuweza kukifufua ndani ya miezi mitatu. Lakini hata hivyo namwelekeza mtendaji mkuu wa NDC, ninafahamu tuna shamba la mpira na ninafahamu wenzetu wa taasisi ya utengenezaji wa madawa wanataka kutengeneza gloves kutumia, ambao sasa hivi wana import mpira kutoka nje. Sasa namwelekeza mtendaji mkuu wa NDC haraka awasiliane na wenzetu wa taasisi ya madawa waone jinsi gani sasa wataweza kuweka utaratibu mzuri wa mpira unaotoka katika kiwanda hichi cha eneo hili la Mang'ula, lionekane kwamba jinsi gani sasa utafanya sasa badala ya kuimport mpira kutoka nje, mpira unaozalishwa hapa uweze kutumika katika swala zima la MSD, kuona kwamba jinsi gani mpira sasa utoke hapa Tanzania na hasa pa Mang'ula. Na hili ni maelekezo yangu ya haraka kwamba wasaidizi wetu na wa MSD wafanye haraka shamba la mpira liweze kuzalisha malighafi kwa ajili ya MSD.
Kwa jina naitwa MG 55 2036 Fred Makarius Mpangwa. Hiki kiwanda kina kama ndani ya miaka 20 na ambacho hakifanyi kazi, na kinashughulika kwa niaba ya kutengeneza vyuma aina mbalimbali, hususani vyuma vya reli, injini za pikipiki, magari na vitu vingine vinavyohusiana na chuma. Kwa hiyo kwa mamlaka hayo tunaomba serikali iweke kipaumbele ili kiweze kufanikisha hiki kiwanda kiendelee kufanya kazi. Kwanza kikirudi katika ubora wake, vijana wengi tutapata ajira na kuendeleza kufanya shughuli zetu za kimaendeleo.
Ulizungumza pale kwamba walikuja watafiti wakafanya wakasema mashine ni nzima. Hebu zungumzia hilo.
Ya, ni kweli alikuja hapa engineer, alikuja kufanya tathmini ya haya mashine kwamba ni vimekufa au ni asilimia kubwa ni nzima. Ni kweli amekuja kufanya tathmini, ni asilimia kubwa wanasema mashine hii ni nzima, ila zinahitajika tu ukarabati mdogo mdogo wa kuzikarabati ili viende kuendelea kufanya kazi.